Unachofanya katika mikono yangu. Eh?
Hebu relax.
Relax vipi? Kitu gani ambacho kinaendelea katika mikono yangu?
Kimfanyike, mfuate mimi ninachokwambia.
Kwa hiyo ndio mmenifanyia hivi vitu, si ndio?
Hapana, hebu tazama, niangalie.
Eh? Kwa hiyo ndio mmenifanyia hivi katika mikono yangu, si ndio? Eh? Eh?
Sio kwamba mimi ndio nimefanya hivi, lakini najua kinachotokea.
Yeah. Kuna kitu kinatoka.
Punguza jazba, sawa? Punguza jazba. Shusha mikono. Shusha mikono. Shusha mikono, relax, usihofu. Hakuna tatizo lolote. Sawa? Relax. Shusha mikono. Good. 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 Yeah. Yeah. Good. Inaonekana tumempata mwenzetu tena mwenye nguvu.
Ah, mimi sio
Kevin, ile jamii uliokuwa nayo sio watu wazuri kwako. Na wewe jamii inayokuhusu ni ile ya watu wa hewa.
Mimi sikuelewi chochote unachokizungumza.
Sikiliza. Sawa? Unaweza usinielewe. Ni miaka 20 iliyopita kulikuwa na jamii tatu. Kuna jamii ya watu wa moto, watu wa hewa na watu wa shoti. Na kuna mtafaruku kidogo ulitokea. Na ndio maana jamii zote tatu.
James. Umekuwaje?
Mungu tuna nini James? No. James. No, no. Hapana, James.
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 James. Jamani, tufanyeni kitu basi tumsaidieni. Sasa tunabaki kumshangaa tu hivi.
Utafanya kitu gani? Tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali ndio sehemu ambayo tunatafuta. Tutampeleka wapi sehemu nyingine?
Freddy. Freddy ni mtu pekee unaweza kumsaidia James.
Msaidie, msaidie.
Msaidie James. Kama unavyoweza kutoa nafsi za mtu.
Sasa kilichokutoa hapo kaenda huko nini?
Huu ni pepe asiyokuwa na masikio.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Maka hujui kama unatafutwa mpaka sasa unatafutwa.
Hata kama, lakini mimi huko nimeenda kwenye issue zangu bwana.
Sasa wewe kimfano kutuletea hapa polisi unadhani inakuwaje? Watu kamate sisi watu uwe kwa ajili yako wewe. Yaani mimi ningekuwa polisi bwana ningekupiga risasi tu ufe.
Huyu naye ametoka wapi?
Jiangalie bwana.
Ndio wewe tu unaongea.
Hizo nini kwani? Siri bwege nimetoka huko nimeenda nimetembea kwa amenipiga risasi.
Huyu naye ametoka wapi?
Sasa hiyo ishatokea, haina haja kulumbana. Ishatokea. Tatizo nini? Huyu mpumbavu huyu.
Sasa ni
Yaani mimi kwenda kutembea na mind una mind nini?
mimi mpumbavu. Yaani wewe hapo kama mimi ningekuwa polisi ningekupiga risasi ya kichwa ufe kabisa.
Wewe.
Ndio.
Wewe unazungumzaje maneno kama haya kwa wanakundi wenzio?
Unamtetea kwa sababu mwanashoti mwenzio, si ndio?
Oya, oya, oya. Sikizeni niwaambie kitu kimoja sawa? Mimi sipendi mambo mnayopitia kila siku. Kwa nini sisi tukiwa kitu tunagombana sisi tunagombana sisi? James.
Tumekubaliana kwamba wote tunakaa sehemu moja kwa ajili ya kufanya kitu kimoja. Kitu gani umefanya? Lakini hata hivyo Mike, haina haja kulumbana na kupandiana sauti hapa. Sisi wote kitu kimoja. Cha msingi tusike tufanye kitu kimoja kwa ajili ya maisha yetu.
Utoke tu, si ndio? Utoke.
Mimi sitoki.
Wewe huwezi kumfukuza mtu wewe. Unamfukuza wewe uko na mamlaka gani? Ndio, huwezi kumfukuza mtu na nasema hivi, hatoki mtu hapa.
Na mimi sitoki
kweli. Nikakaa nikasikiliza wewe nani umfukuze mtu?
Sisi tunaishi katika mazingira ambayo ni hatari. Tunaandamwa, tunateswa sisi, tunanyanyaswa. Huyu mwenzetu angekuwa hatupo naye mpaka sasa hivi. Kisa hakieleweki. Mpaka sasa hivi hatujui wenzetu wako katika mazingira gani. Watafika au hawatafika. Serikali inaona sisi ni watu wabaya. Angalieni. Wenzetu hospitali taka kuuawa. Mike ndo kafanya kazi ya kusaidia. Sasa basi, serikali inazidi kutuandama. Yaani kwa kweli naumia. Kwa hiyo la msingi mimi nataka tufanye, tuunganike kitu kimoja kuweza kudhibiti serikali. Wao wameanza, si utamaliza.
Sawa kabisa Fred. Mimi nipo pamoja na wewe.
Ujue vitu vingine kabla ya kuongea lazima tufikirie katika vichwa vyetu. Tusiwe kama watu wasiokuwa na akili. Sawa. Hivi kuna mtu anafurahia vita? Eh? Hatuoni mfano wa wenzetu wa Rwanda na Burundi. Eh? Kumbukeni kuna watoto, kuna vikongwe, kuna vilema. Wanaishi vipi hapa? Eh? Na kuna jamii ambayo inatuzunguka, hususan familia zetu.
Na pia kumbukeni, hili ni tatizo tu la muda. Leo tunaanzisha vita, kesho na kesho kutwa limeisha. Nguvu hii yote inapotea, tutaishije nao? Na tumeshawaharibu tayari.
Sikiza Fred, nikwambie. Unajua sisi ni watu wazima. Unaona? Na ile ni serikali. Alafu ukiangalia ile ndio iliyoshika nchi. Unaona? Kwa hivyo tuambie hizo habari zako, mimi sidhani kama zina umuhimu rafiki yangu. Alafu kumbuka kitu kingine, hata miti mapolini inatamani sana itulie. Lakini upepo unafanya miti itikisike. Na katika maisha itabaki vile vile tu kwamba mti utatikisika na upepo utazidi kuvuma. Kinachotakiwa sisi mizizi yetu tuingize chini zaidi ili tuendelee kusimama imara.
Unajua mimi ninavyojua busara ikipotea hata njia pia inapotea. Hebu tuone busara zetu kidogo. Hivi ni kweli kwamba tumpongeze nyuki kwa kumbusu eti kwa sababu anatengeneza asali tamu?
Kuna maneno matamu hata kwenye asali ya Mungu. Kwa basi mimi nasema hivi, tutafanya vile ninavyotaka. Anataka ataungana na mimi, asiyotaka kwenda zake.
Yes, mimi niko tayari kuungana na Fred. Nyie kama mnahitaji basi.
Nenda bana kisha mtini wewe. Wewe mwenyewe una kizazi na wala una uchungu.
Kama tulizaliwa basi tutakufa, na kama tunatafuta basi tutapata. Nimetoka kuhangaikia ni wapi riziki Mwenyezi Mungu ameiweka siku yangu ya leo, lakini kwa yale ambayo nimekutana nayo, sidhani kama nitaendelea kukaa huko na uwezo wa kupambana. Guys, kama tutaunite nguvu zetu na kwa kitu kimoja, tuna uwezo tukashusha serikali chini. Sisi ni raia wao, wanapaswa watulinde na kutuheshimu, lakini wanafanya kila njia za kuhakikisha kwamba wanataka kutuondoa. Siwezi kukubali kuendelea kuishi maisha ya mshumaa, nikiungua na kuwamulikia wenzangu wakati mimi nikiteketea. I'm going to fight.
Serikali. Kwani tuiogope serikali? Ikiwa sisi tuna uwezo mkubwa zaidi hata ya serikali. Ikiwa Mike kaweza kuzuia risasi za hao serikali kwa kutumia mikono yake, kwani tuiogope serikali? Mimi nina uwezo wa kutoa moto. Kuna serikali gani ambayo inashindwa kuiogopa moto? Tazama, serikali gani ambayo haina hata chembe ya huruma? Iko wapi lasi? Kapigwa risasi sisi mbele ya macho yetu tumeshuhudia. Sasa tunakaa tunatetea serikali, serikali inaendelea kututetea. Mimi hapa niko pamoja na Fred.
Nitahakikisha napambana na serikali kivyovyote vile. Kama mtajali mtaenda na sisi, kama mtajali basi.
Unajua yote kwa sababu hiyo watu wanafuata mkumbo. Hiyo kwa sababu watu wanafuata mkumbo.
Sio mkumbo. Haya yote mmeyasababisha nyie. Unajua jamii yoyote kisha anza kuwa na mgawanyiko, mkishaanza kupingana wenyewe kwa wenyewe, lazima mambo kama haya yatokee. Unafikiri yule huyu nani mwenzetu alipopigwa risasi, kama isingekuwa nyinyi mnataka kumtenga na kasaidiwa na Fred, unafikiri angemfuata? Mmesababisha nyinyi.
Kwa nani kasababisha?
Nyinyi hapo.
Nyinyi watu hela. Sisi tumesababisha.
Ndio.
Yaani sisi ndio tuliosababisha, si ndio?
Ndio msababisha nyinyi.
Unajua nyinyi, mnafanya mambo kwa kutumia akili. Yule aliyetaka mwenyewe. Mimi namwambia twende, atakiweza mimi ningefanyaje?
Mike. Nimeshagundua kwamba serikali sio rafiki. Mengi nimezungumza. Siwezi kuwa kwenye Yote si kwa sababu ya serikali.
Toka!
Nyinyi watu wale mnazingua.
Ninyi ndio tatizo. Nyinyi ndio mnaozingua. Kama mtaki tokeni wafuateni wale. Naona nataka kuniambia uko sawa na wale, si ndio?
Na ndio maana jamii zote tatu zikawa zinapingana.
Si uende kama unahangaika, si uende unabaki hapa.
Lakini jamii inayokuhusu wewe ni jamii ya watu wa hewa.
Kocha, kila mwanaume hupita katika njia anayoona sahihi. Sidhani kama nyinyi ni njia yangu sahihi.
Njia sahihi ni kujiunga na jamii yako ya watu wa hewa.
Jamii yangu gani kocha? Yaani jamii ya watu wapumbavu wapumbavu tu, vijana hao wamenikimbiza. Je, ningeanguka ningeumia. Wamenikamata, wamenitesa. Yaani sielewi chochote unachoniambia. Alafu nasema nyinyi ndio njia yangu sahihi.
Kevin, kuumia ni upumbavu wako. Kilichokufanya ukimbie ni kitu gani?
Sawa kocha. Lakini siku zote makali ya kisu ya utaumia.
Kevin. Sikiza Kevin, hii sio jamii yako. Jamii yako ni watu wa upepo.
Kocha, mimi sijafundishwa dharau na wala siipendi dharau. Lakini wewe ni mtu ambaye nakuheshimu sana kwa sababu umenilea mpaka nimefika hapa. Umenifundisha vitu vingi sana katika maisha yangu. Lakini kwa hili siwezi nikakusikiliza hata kidogo. Wala siwezi nikakuelewa.
Sikiliza Kevin, sijaja kwa ajili ya malumbano na wala haina haja ya kutumia nguvu. Huu ni ushauri tu nimekuja kukupa. Ile ni jamii ambayo inayokuhusu na ingekuwa ni vyema ukaenda kuiona, alafu wewe mwenyewe ungekuwa na maamuzi, ubaki kule au urudi huku. Huku ulipokuja sipo.
Wewe nimalizie mazoezi yangu hapo.
Okay. Nakupa dakika 2.
Shikamoo. Yes, kocha. Vipi? Kocha, sisi tushakuwa kama familia. Na siku zote kocha, familia ni nguvu. Endapo tutakuwa pamoja, basi tutakuwa watu wenye nguvu na tutaweza kulinda jamii zetu. Lakini endapo tutatengana, basi tutashindwa kujilinda sisi wenyewe kwa wenyewe.
Sisi kwa pamoja tuko tayari kuungana na nyinyi. Sidhani kama kuna tatizo hapa.
Na kuhusu wenzako.
Sidhani kama watakuwa na tatizo. Tutakubaliana tu na hili.
Wewe Kevin, yes. Hakujawahi kutokea kukawepo urafiki kati ya paka na panya. Tumekuwa tukigombana tangu mwanzo. Haiwezekani tukapatana sasa hivi.
Lakini ugomvi wetu ulikuwa ni mdogo sana. Na miaka 20 yote, kwa nini tusiungane tukawa kitu kimoja?
Si kila kitu kinachoanza ni kweli kwamba kinatakiwa kuwa na mwisho, lakini si kila jambo lazima ulilazimishe liwe na mwisho.
Kwa nini?
Sisi ni wagomvi na tutaendelea kuwa wagomvi.
Kwa nini umetusaidia?
Mwanzo nilikuwa nafikiria wewe ni wenzetu, lakini labda nikwambie tu kwamba kuanzia sasa hivi endelea na familia yako, afu nawe kuwa makini. Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, nimewasaidia kwa kila hali niliyokuwa nayo, lakini leo unanikataa, mnanisaliti. Sawa, kuwa makini.
Mama, kama wewe umezeka hivyo na kwa mujibu wa maelezo yako unasema kwamba ajali ilitokea katika miaka 20 iliyopita. Kwa nataka umaanishe kwamba hao wote wanaona hapa walikuwa watoto katika kipindi hiki?
Hapana, katika himaya yetu hakuna kuzeeka.
Kwa hiyo unakuwa bila kuzeeka na unamaanisha kwamba hata mimi sitozeeka. Sasa mbona umezeeka hivyo?
Mama yako ni mtu mwenye roho ngumu sana, na tangia agundue kwamba sisi hatuwezi kuzeeka wala kufa, yeye akaamua kutufungia katika chumba chake cha dawa ili aweze kuishi kama binadamu wengine ambao wanazeeka na wanakufa.
Najua huwezi kuamini, lakini nilikuwa katika kipindi kigumu sana kwa miaka yote ya nyuma.
Sasa mimi najua ni vigumu sana na natambua umeniweka katika wakati mgumu sana kuweza kuamini swala hili. Sawa, mimi nimewaelewa, lakini najua wapi naweza kupata ukweli wote wa mambo haya.
Kama ni mvumilivu. Hii sasa ishakuwa too much. Miaka 20 bado nasubiri mtoto. Haiwezekani. Uzalendo utanishinda. Wewe Kevin, unatokea wapi muda huu? Na hii ni tabia gani ya kuacha mlango wazi? Unaona huyu mwanamke, huyu mtoto unavyomlea? Umeona unavyomlea mtoto?
Mzee, unajua kipigo sio njia sahihi ya kuongea na mamangu. Afu najisahau kwamba nampenda sana mamangu. Yeye ndio nuru yangu katika kiza. Na yeye ndio nguzo wa maisha yangu. Japokuwa sio mamangu mzazi.
Unataka kusema nini?
Lakini haimaanishi kwamba unaweza ukamvunjia adabu mbele yangu.
Utakuwa unamwambia. Sasa habari hizi utakuwa umezipata wapi? Wewe si ndio ulikuwa unapinga mimi simueleze swala hili? Mbona sielewi?
Unajua mzee, wewe ni mtu ambaye katika maisha yangu umenifundisha misingi mingi sana. Nakumbuka kuna siku uliniambia kwamba katika maisha kuna baadhi ya siri ni lazima zifukiwe ili maisha yaende. Lakini mimi nahisi ni wakati ambao inabidi hizo siri zifukuliwe ili maisha yaendelee. Na umri wangu mimi unaotosha kabisa wa kujua baadhi ya siri ambazo zinaendelea katika hii familia. Kwa naomba tu mniambie ukweli.
Kevin, mimi na mama yako tunaomba utusamehe sana kwa kukuficha ukweli huu kwa muda wote huu.
Mimi na baba yako tumeishi miaka mingi bila mafanikio ya kupata mtoto, na ndio maana unaona kila siku ugomvi mwanangu. Ugomvi wote huu sababu ya mtoto kama unavyoona.
Na ndio maana tukaamua tutafute mtoto. Tukajua hilo litakuwa suluhisho kwetu.
Baba yako alitaka mtoto wa kumlea tangu udogoni, lakini ilishindikana, ikawa ngumu.
Kuna rafiki yangu ambaye ni daktari aliamua kunifanyia mpango wa kupata mtoto ambaye ndio wewe.
Daktari alisema wewe umekosa mtu wa kukulea. Kwa hiyo ikatokea ajali ile ambayo ilisababisha kupoteana mama yako, na mpaka sasa hatujui mama yako yuko wapi.
Ndipo tulipoamua kukuchukua na kukulea mpaka leo hii.